Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu. Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Nitavyamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nitavyamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nikutukuze wewe milele, nikutukuze wewe milele.
Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Ninaimba
Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Malaika wote mbinguni, tazama.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019, Dominika ya 22 mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii Mama Kanisa anatufundisha kuwa na unyenyekevu katika maisha yetu sisi binadamu. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 aya 1 na ile ya 7 hadi ya 14. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato, ale chakula, walikuwa wakimpizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa. Alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atathiriwa, naye ajiridhie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, Ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nao utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba Yesu anatufundisha kuwa na unyenyekevu. Fadhila ya unyenyekevu ni kati ya fadhila muhimu sana kwa Mkristo ili kuishi ufuasi wa Kristo. Hii ni kwa sababu maisha yote ya Kristo yanaweza kufupishwa katika fadhila hii. Wapendwa taifa la Mungu, neno linalomaanisha unyenyekevu katika lugha ya Kiingereza ni humility. Neno hili lina msingi wake katika neno la lugha ya Kilatini humus. Neno humus kwa maana rahisi ni udongo. Hivyo kuwa mnyenyekevu ni ukubali kuwa udongo mikononi mwa mfinyanzi ambaye ni Mungu mwenyewe. Tunampa uhuru ili autumie udongo huo kufinyanga umbo lolote analolitaka yeye katika maisha yetu ya kibinadamu. Wapendwa taifa la Mungu, dhana ya unyenyekevu inakuwa ngumu sana kwetu tunapofanikiwa kimaisha. Kristo mwenyewe analithibitisha hilo kama anavyosema katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25. Wakati ule Yesu alisema haya na kutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa haya umeyaficha wenye hekima na busara, ukawafunulia watoto wadogo. Kwa kweli huu ni mtihani mkubwa sana kwa mtu aliye mkuu kuwa mnyenyekevu. Tutaona katika ulimwengu wa leo jinsi wakubwa wanavyojiona miungu, watu na kutaka kuogopwa na watu. Lakini mwisho wa wengi wanaojifanya miungu na wale wanaojishusha ndio daima hufanikiwa zaidi. Ndugu zangu katika Kristo, hii ni fumbo kubwa la maisha tunalofumbuliwa leo. Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia somo muhimu katika maisha yetu. Kutokuwa mnyenyekevu kunaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuleta utengano katika jamii. Utengano baina ya wenye nacho na wasio nacho, utengano baina ya wakubwa kwa wadogo, utengano baina ya watu wenye ulemavu na wasio walemavu. Hivyo basi, katika mwaliko huu Kristo ameona kwamba wakuu wa Mafarisayo walialikana wenyewe na hata kamwe hawakuwajali watu wenye hali ya chini. Siku hizi inajengeka tabia kuwa sherehe zetu nyingi tunafanya usiku, na kwa kufanya hivyo tayari tunawatega watoto. Pia siku hizi tunaandaa sherehe kubwa zinazohitaji uchangiaji mkubwa. Wenye kipato kidogo wanashindwa kuchangia na hivyo kushindwa kushiriki sherehe hizi. Kwa hivyo taratibu tunakuza utamaduni wa kubaguana. Haya yanatokana na kutokuwa na unyenyekevu. Wapendwa taifa la Mungu, leo Kristo anatuonya dhidi ya ubaguzi kwamba tunapoandaa sherehe zetu tuwakumbuke pia wale wasio na uwezo. Hivyo basi, tukifuata kwa imani ushauri wa Kristo kuwa tunalipwa katika ufufuo wa wenye haki, sisi wa Kristo yatupasa sasa tuwe mfano bora na mwanga kwa wenzetu, hasa katika kuwa wanyenyekevu na wenye upendo kwa wenzetu katika jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frater Benjamin Mutua, shirika la wamisionari wa Huruma, mwaka wa 3 Falsafa, Seminari Kuu ya Ntungamo, Bukoba.
Naimba kwa furaha, nacheza kwa furaha, namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Ninaimba,
Haleluya, haleluya, haleluya,
nacheza, naimba, nacheza,
namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Makasisi wote wa Mungu, tazama wanakusifu wewe. Wanakwaya pia walei, tazama wanakusifu wewe. Uliye Mungu wetu milele, uliye Mungu wetu milele.
Naimba kwa furaha, nacheza kwa furaha, namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Ninaimba,
Haleluya, haleluya, haleluya,
nacheza, naimba, nacheza,
namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.